Maji, karibu tuendelee kukufahamisha yanayojiri hivi sasa kutoka kaunti ya Mombasa. Ni kuwa mwenyekiti wa viongozi wazalendo wa dini kaunti ya Pwani, Sheikh Abu Qatada Salim amemtaka aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuomba msamaha kwa kuwataja watu waliokuwa wakipigwa msasa kabla ya kupewa vitambulisho kuwa ni magaidi, ilhali jamii nyingi zilizokuwa mpakani zimekuwa zikipitia madhila hayo kwa miaka mingi, ilhali wao ni Wakenya. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Fred Kai ni kuwa Sheikh Salim ametaja semi zake Gachagua kama za uchochezi na anafaa kuomba msamaha. Fred Kai, kama wanipata, jukwaa ni lako.
Shukran sana Adika, ukiwa studioni na kujia moja kwa moja kutoka kaunti 001, na hapa tulipo utaweza kujiunga tu na hawa viongozi wa dini ambao wameweza kuja pamoja kuweza kukemea zile semi za aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kutokamana basi na semi zake kwamba wale Wakenya ambao walikuwa wanaweza kupokea zile vitambulisho baada ya kupigwa msasa, basi na saa hii basi agizo la rais kutolewa kwake limeweza kumtia nakshi ama limeweza kumtia wasiwasi kutokamana basi akisema kwamba huenda zoezi hilo likaweza kupewa nafasi ya kutumika visivyo, lakini wenyeji hawa ambao walikuwa wanaweza kupata madhila yale wakisema kwamba ni matamshi ambayo ni ya uchochezi na vile vile pia hayajachukuliwa vizuri kutokamana na jamii hizi za mipakani ambazo kwa wakati mwingi zimekuwa zikiishi na madhila haya. Pengine tusikize tu semi zao hawa viongozi ambao wako nyuma yangu, semi zao ni zipi na ni nini hasa wanataka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aseme yepi? Pengine kama utaweza kusonga karibu na mimi hapa tuanze. Mnaona kwamba umeweza kueleza fika kwamba kuna dukuduku kutokamana na semi za aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Pengine changizo ni nini hususan masuala mazima yale ya vitambulisho?
Kwa majina ni Sheikh Abu Qatada, chairperson wa Pwani Patriotic Religious Leaders. Tumekutana kama viongozi wa kidini katika mji huu wa Mombasa kukemea kauli ambazo kwamba ameweza kuzitoa hivi majuzi aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua katika safari yake ya nchi nje ya nchi, akizungumzia jambo zima la vitambulisho. Twajua katika jamii ambao kwamba wamekuwa na wakati mzito wa kupata vitambulisho na hata pasipoti, jamii ya Kiislamu, na rais kutoa baadhi ya vikwazo ambavyo kwamba tulikuwa tunahisi kwa njia moja ama nyingine ni uonevu katika jamii kama hii, basi imekuwa kwake ni jambo ambalo kwamba amelinasibisha kana kwamba ni makundi ya kigaidi wanaenda kupatiwa vitambulisho. Maneno kama haya ambayo kwamba yaliwahi kutoka kwenye kinywa cha aliyekuwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua, tunaona ni tuhma juu ya Waislamu katika hii nchi, hasa hasa ndugu zetu wa jamii ya Kisomali, kwa sababu kuna process ambazo kwamba ni za kikatiba, kuna taratibu ambazo kwamba ni za kikatiba. Mpaka mtu awe ni mwenye kupata kitambulisho lazima awe ni mwenye kuthibitisha baadhi ya mambo kama kitambulisho ama vitambulisho ya wazazi wake, amesoma, amezaliwa wapi, hospitali inajulikana, shule aliyoisoma, hayo yote anaweza kuyathibitisha, lakini yote 9, 10 bado akawa anapata ama tunapata vikwazo katika jambo zima la kupokea kitambulisho. Kwa hivyo tunashukuru rais kutoa vikwazo kama hivyo, hasa hasa kwa jamii ya Waislamu ambao kwamba tulikuwa tunaonewa miaka yote, si sehemu za Lamu, si sehemu za North Eastern na baadhi za sehemu katika nchi yetu, na tunalani na tunakemea matamshi ambayo kwamba aliyatamka Bwana Rigathi Gachagua akinasibisha na afueni hii ambayo kwamba imetoka kwa rais kuwa ni jambo zima la kusaidia ama kupatia vijana wa mgambo wa Al-Shabaab kuwa wanapatiwa uraia wa nchi kama hii. Hayo ni maonevu, na mtu ambaye kwamba ni kiongozi hafai kutamka maneno kama haya ambayo kwamba anagawanya nchi kidini, anagawanya nchi kikabila.
Naam, kwa sasa pengine ni msimamo upi kama jamii mnataka? Mnapendekeza kuomba msamaha ama ni yepi mnasema?
Bila shaka maneno ambayo kwamba ameyazungumza akiwa ugaibuni, akiwa Uingereza ni maneno mazito. Katika jumla ya mazungumzo aliyowahi kuyazungumza, ameweza kusema kuwa katika safari ambayo kwamba tunamwona rais anatembea kila pembe, kila kona ya nchi yetu, aliweza kwenda kaskazini mwa nchi yetu, aliweza kwenda sehemu za Mandera na akakutana na baadhi ya viongozi wa eneo kama hilo, wa sehemu kama hilo. Bwana Gachagua akadai kuwa rais amekutana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Maneno kama haya nani atamwingia akilini kuwa rais wa nchi yetu anashirikiana na kikundi cha kigaidi? Hii ni kujaribu kulabel dini yetu ya Uislamu na Waislamu na jamii ya Kisomali kuwa ni magaidi. Na maneno kama haya ni mazito, maneno kama haya ni threat kwa jamii fulani, kwa watu fulani. Ipo haja Bwana Gachagua awe ni mwenye kuwithdraw na awe ni mwenye kuyarudi maneno yake kama haya, ambapo kwamba sisi kama jamii ya Kiislamu tunahisi tumeonewa, kunasibishwa na jambo la kigaidi. Ugaidi haina dini, hakuna dini ambayo kwamba inahimiza amani kama dini ya Kiislamu. Tuliona Shakahola, mauaji ambayo kwamba yanatokea. Je, ni Waislamu? Si Waislamu. Kwa hivyo jambo la ugaidi haina mafungamano na jamii fulani ama na dini fulani. Uislamu ni dini ambayo kwamba inahubiri jambo zima la amani.
Shukran sana. Tukiweza kupata mwingine hapa, pengine mzee wangu, kama utasonga pele kidogo hapa, jina lako uitwa nani na utuambie tu fika dukuduku lako ni gani kutokamana basi na semi hizi za aliyekuwa naibu wa rais?
Jina langu mimi ni Ahmed Karama, ni former councillor. Nasikitishwa sana na mtu ambaye alikuwa tunamheshimu na alikuwa vice president wa nchi yetu ya tukufu ya Kenya, na ni jambo la kusikitisha sana kwamba anaenda nje kuanza kuzungumza mambo ambayo kama kuna shida azungumzie mambo ya shida ile, lakini sio mambo ya kuingilia mambo ya amani. Amani ni jambo kubwa kabisa katika nchi yetu kuliko mambo, asizungumzie mambo mengine, azungumzie mambo ya amani. Sasa anachochea amani, mara anasema hivi, mara anasema shababu, mara kitu gani. Hii inaonyesha kwamba siasa yake inazidi kudidimia. Badala wewe kuwa kiongozi wa nchi, vice president, I mean, unaona, ulikuwa unahitajika kuzungumza mambo ya amani. Kama kuna jambo ambalo linakusumbua, zungumza wazi. Zungumza, useme kitu gani kinakusumbua, lakini sio kuzungumza kunini kuhatarisha amani ya nchi yetu ya Kenya. Naam.
Shukran sana kwa hoja yako. Naam, semi hizo za baadhi ya viongozi wa dini ambao wameweza kuja pamoja na kuweza kujadili basi zile fikra zao na kuweza kukemea semi za aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, na ni semi ambazo wanaweza kusema kwamba ni za kutiliwa shaka, na hivyo basi wanamtaka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kuomba msamaha jamii hii na vile vile kuomba msamaha wa Kenya. Kutoka kaunti ya Mombasa, twendeni mapumziko kiasi, then tutarudi tena.